Ama leo Waislamu, kuna kitu nsikielezee kwa upana, lakini nikikumbushe kwa sababu ni kitu cha sunna na ni kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alisisitizwa sana kitu hichi akifanye wakati anatoka mbinguni. Alaikum bilhijama, alihusiwa kufanya tiba ya hijama, tiba ya chuku. Hii tiba ya chuku itakiwa mtu kila mwezi aumike mara tatu. Hijama inatibu maradhi 38, lakini hijama ni kinga ya stroke ya kupooza. Hijama cupping sunna ni tiba nzuri sana. Hijama inatibu amradhu sukar, diabetes. Hijama inatibu ulcers, madonda ya tumbo. Lakini hijama inatibu maradhi ya kifua cha mishipa. Hijama inatibu mambo mengi katika magonjwa, hadith wala haraj. Hijama hiyo inatibu sana. Juzi kuna binti mmoja na mpastaha tu kwa sababu ni mtoto wa kike, lakini nilitaka nimlete hapa atoe ushuhuda. Huyu yuko katika kambi yangu, katika watendaji wa hapa. Binti huyu ana kichwa kinamuuma, tena cha muda mrefu, cha muuma sana. Sasa mwenyewe huchukua chukua dawa zangu kujifukiza fukiza zile za steaming na nini ili kile kichwa kiwache. Lakini huyu binti hana raha, hata akiwa na mumewe hana raha, akiwa hivi hana raha. Basi juzi akanishtakia, akanambia, shekhe, hichi kichwa sasa. Nikamwambia, lakini wewe una kichwa cha muda mrefu sana na kichwa kinaweza kikauma kwa mambo kadha wa kadhaa. Nikampima mashetani, najua hana, kwa sababu yuko hapa muda wote, yupo kwenye mavisomo hapa, akawa alama zozote za mashetani hana. Nikampima mambo mbalimbali yanayosababisha kichwa hana. Sasa huyu nikamwambia, hichi kichwa chako wala hasadi huna, make watendaji wangu hapa wakiwasha watu hasadi na wewe wenyewe hujizingua na zile hasadi. Nikamwambia kichwa chako bwana, kuna tiba ndo haitoshindwa, tiba ya hijama. Hijama sasa inavyofanyika kwa ajili ya kichwa, wale watu ambao vichwa sugu vinasumbua, basi hijama yake ni glasi moja au tatu. Kichwa kinakuwa kama hivi kwa maradhi ya kichwa, unavaa gloves vizuri, unaandaa glasi yako na spiriti yako kama unatumia vile vifaa vya kizamani. Alafu kichwa hiki unakifanyia massage kwa muda mrefu sana hivi. Kifanya kwa muda mrefu mpaka damu yote inajikusanya, muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu, unakipandisha kisawasawa kichwa kile. Unakipiga piga muda mrefu sana mpaka wakati huo kimenyolewa kipara chote. Alafu unakizungusha sana kwa muda mrefu hivi mpaka na wewe unachota katika mikono. Ile damu yote ikirudi, mgonjwa awe ajala kitu. Alafu sehemu ya kwanza kabisa ambayo kichwa kwa uwezo wa Allah kinatulia hapa hapa kwenye kifafun, hapa kwenye kifafun. Kifafun ni uchogo. Hapa itakiwa ipigwe glasi, ambayo glasi hii utapiga chale 11 ama 15 ama 17. Itapendeza kama ni mwezi 13 au mwezi 15 au mwezi 19. Sorry, mwezi 15, 17 au 19. Hizi ni siku za witiri, ni siku za hijama. Alafu mgonjwa awe ajala kitu. Kwa hiyo itapendeza asubuhi. Yoyote kichwa kinamuuma sana, kwa hiyo hijama kimepona. Kwa hiyo glasi ya kwanza hapa, glasi ya pili la faqa khifafu, kuanzia hapa katika nasia hapa kwenye utosi inapigwa glasi nyingine. Kwa hiyo glasi moja hapa na hapa imetosha, tukiongeza ziada ni hapa. Hichi kichwa kama ni kipanda uso kitaacha, kama kinauma upande kitaacha, kama kinauma chote kitaacha, kama ni sababu ya kuzidi kwa damu kitaacha, na huyu maisha husikii tena tatizo la kichwa. Lakini alamul haidh, kuna wale watu wanaumwa sana na kalenda, wanawake mpaka anakunywa dawa mpaka wanahisi anakufa kwa sababu chango linamuuma. Jamani, mwenye chango lolote la uzazi Hebu niletee ambaye anaumwa sana, kwa njia ya hijama anatibika. Glasi yake ni moja, hii hapa ukhadhaini, hapa inakuwa glasi yake ni hapa tu, moja tu, hapa tu. Sasa ukiniuliza kwa nini inapigwa hapa, nitakueleza. Lakini hapa ni alamul haidh. Katika vitabu vya cupping wameandika alamul haidh, maumivu ya hedhi. Bwana, wale watu wanaosema bwana mtu hedhi mpaka azae, aacha mambo hayo. Haya maradhi, mtu asoma azae nini saa hizi? Aache masomo aolewe? Hapana, asome amalize, atibiwe, tiba zipo. Hijama pamoja na makarama ya kitiba, lakini pia na taaluma ya kujua tiba hapa. Lakini pia kuna swadiria, amradhu swadiria, kifua kile cha mshipa, kifua kisichosikia dawa, glasi zake zinakuwa sita hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, zinakuwa sita glasi zake. Hata mimi zamani nilikuwa nacho hichi kifua cha mshipa nikajipigia nikapona. Lakini pia kuna qalbun maridh, Warabu wanaita maradhi ya moyo qalbun maridh, glasi zake ni tatu, inakuwa juu moja, katikati ya chembe, chini ya ziwa moja. Umeshafahamu vizuri. Lakini sasa ina idadi za chale zake. Hii inakwenda kwa witiri na inaenda kwa time maalum. Basi mtu yoyote mwenye kesi ya moyo, mwenye mafuta ya moyo, umeshamalizana naye. Hizi ni tiba za Kiislamu. Lakini amradhu mashakir bawasiri, mtu akiwa na ugonjwa unaitwa bawasiri, yule mtu akijisaidia nyama yote inatoka, anakuwa na glasi 12 zinakaa mgongoni, zina zile sehemu zake unazoweka mahjama, vile vikombe vinavyokaa vina sehemu unakaa hapa, ulama wameelekeza uruq, mishipa. Kwa hiyo ile ikipigwa inarudi. Kwa hiyo yule mtu ambaye bawasiri yake imekosa dawa, kidonda cha ndani wanaita, huyo anatibika kwa hijama. Lakini kuna maradhi mengine ya mazuri hayo, unajua ni maradhi gani? Amradhu laqima, maradhi ya utasa na ugumba. Maradhi ya utasa kwa mwanamke ni glasi 7, kwa mwanaume ni glasi 5. Sasa hizi glasi zina sehemu zake za kupigwa, unakuta mtu hiyo ishu ya kupata huo ugumba haiko kwa uwezo wa Allah. Lakini pia dhoful jinsia, kukosa hamu ya tendo, hasa kwa wanawake na hasa kwa wanaume. Haya ni matatizo yanaweza akawa huku pamoja na huku. Haya matatizo haya pia vile vile yana glasi zao, na mtu akifanyiwa basi mara tu kurudi hali ya kawaida. So huu nao ni ugonjwa kama magonjwa mengine, sio kila kitu tu itakuwa amefanyiziwa itakuwa amerogwa. Hapana, pia ni maradhi. Lakini la mwisho, hijama inaondosha mpaka mambo ya uchawi. La mwisho, kuna mtu hana ulcers lakini kiuno kinamuuma hatari, huyu dawa yake ni hijama. Kinyume chake akinywa dawa, ziko dawa zinatibu kiuno, lakini unakuta kuna matope ya uchafu wa damu yako pale, kwa hiyo ni kama anatia ganzi tu kupooza. Baada ya muda unakuta kile kiuno kinauma tena. Lakini akifanyiwa cupping hijama inaondosha ile damu chafu, damu salama inabakia, na kama hakuna maradhi inaacha pale pale. Kwa hiyo hijama ni tiba nzuri dhidi ya magoti, maradhi 38 ndani ya mwili, hadithu wala haraj. Hayo tu yatosheleze. Inshallah kheri. Tiba hii ya suna msikose, msikose, na watu wasiogope tiba ya hijama kwamba inatumia gharama tele. Hapa kwetu ni kama sadaka, hapa kwetu bana ni sadaka tu. Hata yule mtu ambaye anafanya hijama shaharia, ile cupping ya kila mwezi kwa ajili ya kujikinga na maradhi, mara nyingine mtu hudai nifanyiwe mwili mzima, basi gharama yake ni ndogo na ni kwa watu wote. Gharama yake ni ndogo na ni kwa watu wote. Hausikii hapa hijama sijui laki, sijui laki na nusu. Wanaofanya hivyo inshallah kuna uzito wao wanajua, lakini kwa hapa simple kabisa. Sikwambii ni kiasi gani, lakini ni sadaka ndogo tu ambayo utaifurahia. Kuna mtu mmoja akaja hapa, basi ndio hivyo, lakini kanaambia jamaa yake amefanyiwa hijama sijui wapi huko 800,000. Nikamwambia hii hatari kweli kweli. Sawa. Sasa akanambia hapa mnafanya kwa shilingi ngapi? Akajua hapa labda mamilioni zaidi. Nikamwambia shekhe, Hii kwanza ni sunna, si tunaitekeleza. Hata akachotupa si tutapokea, hajaamini. Hajaamini. Kwa hiyo lakini pia tiba ya hijama kwa serikali muhimu vibali, sababu ni tiba ya kumvua mtu nguo. Lakini tiba ya hijama mtu asifanye hivi hivi, lazima mtambue mtu. Kuna baadhi ya watu ukigusa ngozi yake basi ile ngozi yake haiponi, na kuna watu wanasikoseli hata damu zenyewe hawana. Kwa hiyo hijama si alimradi tu umefanya, lazima ubobee, upate shahada yako, inahitaji usalama zaidi. Na pia hijama zinakofanywa mara nyingine watu hawachagui, lakini hapa akiwa mwanamke pande yake mwanamke wenziwe, akiwa mwanaume upande wa wanaume. Utakuta mwanaume anamfanyia hijama mwanamke, haiwezekani kabisa. Inshallah tukomee hapo. Namba zetu hizi hapa, unaweza ukatembelea kwa ajili ya tiba ya cupping hijama. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri. Njoo upate tiba ya sunna, na hata haumu, njoo utekeleze sunna, njoo utekeleze sunna. Tiba hii ni muhimu sana. Shukran.